Yes, karibu sana mtazamaji. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu sana tuweze kuziangazia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania pia, yani inamaanisha kwenye NBC Premier League, ikiwemo pia huko ligi ya Uingereza na sehemu zingine zote ambapo tunaweza kuzipata habari mbalimbali za kimichezo kisha kuzileta kwako na ukaweza kuzisikiliza kupitia hapa Mashwishwi TV. Bwana, kama umekuwa ni mfuatiliaji wa masuala ya soka utakuwa unaelewa hiki ambacho anakwenda kukizungumza hivi sasa. Kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kumtaka kumsajili Moses Phiri. Kwanza nikukumbushe kitu kimoja. Unajua kabla ya Phiri kusajiliwa pale Simba Sport Clubs, alikuwa kwenye target za Dar es Salaam Young Africans. Yanga walimtaka sana Moses Phiri, lakini bahati mbaya hakufanikiwa. Lakini hii ni kutokana na ushawishi ambao Phiri aliupata kutoka kwa Mzambia mwenzake ambaye ni Kratos Chota Chama ambaye alikuwa tayari yuko Simba Sport Club na walikuwa wakifahamiana, yani hawa ni kama marafiki. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Simba kuweza kumchukua Moses Phiri na yeye akawa amekubali kuja kukipiga kwenye timu hiyo, na alikuwa amekuja ameanza vizuri na kufunga magoli ya kutosha. Takriban msimu uliisha alifunga magoli karibia 10, na wakati msimu unaelekea mwishoni aliweza kupata majeruhi, hivyo kushindwa kuendelea na msimu huo. Kwa hivyo ilibidi apumzike, na mpaka hivi sasa bado aendelea kurejea taratibu kwenye kikosi cha Simba Sport Clubs, licha ya kuwa mwalimu Robertinho Oliveira mzee wa objectives hajamzingatia sana kwa kumpa nafasi ambayo ni ya uhakika. Amekuwa akitokea bench au mara nyingine kabisa amekuwa hapewi nafasi ya kucheza. Huyu ni Moses Phiri, lakini amekuwa ni mwokozi ama mwokoa jahazi la Simba pale ambapo linapokuwa linaelekea kuzama. Takriban mechi mbili, kama unakumbuka mechi ya Singida Big Stars na Simba, Moses Phiri ndiye mchezaji ambaye aliingia na kuweza kuisababishia Simba kupata bao la ushindi dhidi ya Singida. Siku ya jana pia hayo yameweza kujitokeza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, akitokea sub akiwa yeye pamoja na Luis Miquissone wanaingia pamoja. Luis Miquissone anampa assist, Phiri anaweza kufunga. Kwa hii ni super sub na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu ambao walikuwa wamewakalia kooni kweli kweli. Yes, watu wamekuwa na mambo mengi sana. Anasema huenda msimu ujao Yanga wakahitaji saini ya Moses Phiri kama Simba wataendelea kutokumtumia, kwa sababu inasemekana kuwa kwa hivi sasa Moses Phiri hana furaha kwenye kikosi cha Simba Sport Club, na hii ni kutokana na mwalimu Robertinho kushindwa kumpa nafasi ama kumhakikishia nafasi yake ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba Sport Club, na hii inapelekea yeye kuwa kwenye target za Dar es Salaam Young Africans. Unafikiri inakuwaje? Itakuwa ni noma zaidi. Mmoja wa uchambuzi huyu anaitwa Farasa Vita anasema chukua hii, Yanga ipo serious na msimu ujao hasa kimataifa. Na anasema naarifiwa ndoano za Yanga zinahitaji saini ya washambuliaji wawili mwezi Januari. Hadi sasa majina ya Langa Chivaviro, Moses Phiri na Walter Bwalya yamepigiwa upatu, na wawili kati ya hao watavaa wawili kati ya hao watatu watavaa uzi wa njano na kijani. Fahamu kuwa Chivaviro na Phiri hawana furaha makazini kwao kwa sasa. Bwalya naye akiwa yupo tayari kutua Tanzania. Basi thank you Konkoni, thank you Skudu, watu wapo serious na African Football League mwakani. Anamaanisha kama Chivaviro na Moses Phiri watatua, basi kuna wachezaji wawili wa kigeni itabidi wapungue hapa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yani hapa anatajwa Konkoni pamoja na Skudu. Skudu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuja kuchukua umaarufu kwa haraka zaidi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ya ile namna alivyotambulishwa, mapokezi na vitu kama hivyo. Watu wali expect watapata kitu kikubwa zaidi, lakini mpaka hivi sasa Skudu Makudubela bado hajaonyesha kile ambacho wana Yanga walikitegemea kukipata kutoka kwake, isipokuwa amekuwa ni mtu wa majeruhi na hivi sasa amekuwa ana uhakika wa namba kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Kiasi ambacho kinapelekea sasa hata nafasi yake kuwa mashikani, huenda wakamwacha. Kumbuka tu Skudu naye alitoka pale Marumo Gallants ambapo ndio timu ambao pia Chivaviro naye amecheza. Marumo Gallants kwa hivi sasa imekwisha shuka daraja kwenye ligi ya kule nchini Afrika Kusini, au sio bana? Yes, kwa hivyo hiko ndicho ambacho kinasemwa hivi sasa na ndicho ambacho kinaendelea kwenye upande wa soka. Huenda Dar es Salaam Young Africans wakamshawishi Moses Phiri kwa kumwagia mpunga wa kutosha, ama Simba wataendelea kumshikilia na kumzuia kadri watakavyoweza. Hilo mimi sijui, acha tusubiri tuone nini ambacho kitakwenda kutokea. Wadau wanasema nini kwenye comment section? Huyu anasema hizi ni mbinu za kivita kwa wakala wa Moses Phiri kumuongezea thamani Phiri. Phiri mkataba wake unaisha msimu huu. Viongozi wafanye maamuzi kwa mahitaji ya timu, sio kwa hisia za watu. Huyu mdau mwingine anasema kati ya hao wote mshambuliaji ni wa maana ni Phiri tu. Okay, anasema tafuta kiki machawa wa Villa. Anasema wewe una furaha na hako kamshahara unakolipo hapo kwa majizo. Okay, anyway, anasema naomba wamchukue Phiri, maana Simba kazi yetu kuchukua wachezaji wazuri na kuwaweka benchi. Acha Phiri aende utopolo ili viongozi wa Simba waone thamani ya Phiri. Wanakela mno kweli. Boko analukaruka tu afu unampa dakika nyingi, afu Phiri wa kuingia dakika 80 kweli. I say viongozi wa Simba okay, huyu ameendelea kutoa povu zaidi huko mbele, kwa hivyo siwezi kuendelea kuisoma. Anasema ukitolewa mwiko nyuma ndo akili hamna. Okay, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka wakijaribu kuchangia kile ambacho kimeweza kuandikwa hapa, na mimi naweza kukileta kwako kama hivyo, na nikushukuru tu uendelee kutufuatilia, uendelee kutusikiliza Mashushi TV, kwa sababu hii ndio brand of East Africa bana. Tunahakikisha tunakusogezea habari mbalimbali za kimichezo kutoka kila kona ya ulimwengu, na utazipata hapa tu kama utakuwa unajiunga na sisi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza ile alama kengele ambayo itaweza kukupa notification ama taarifa ya kile ambacho tunakuwa tunakiweka muda wowote, masaa 24 siku 7 za wiki ndani ya Mashushi TV, the brand of East Africa. Asante sana, endelea kuwa na wakati mwema, endelea kutusikiliza na endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi.